Somo linasema hatima ya maisha yako au fahamu hatima ya maisha yako. Tunaangalia zuio la hatima. Kinachokuzuia usifikie hatima yako ni nini? Niliongea vizuri nikasema kwamba tukiongea kuhusu habari ya hatima, hatima maana yake ni ukomo, kufikia mwisho wa maisha ambayo unayaishi, alafu kuanza maisha mengine mapya. Yamkini unaishi katika magonjwa, maana yake hatima ya magonjwa ni siku ambayo magonjwa yanafika mwisho, unaanza maisha mengine mapya ambayo sio tena ya kuumwa. Hatima ya uchumi, maana yake ulikuwa unaishi katika umasikini, umasikini unafika mwisho, sasa unaingia katika maisha mengine yasiyokuwa umasikini. Haleluya. Wiki iliyopita Jumatano, wiki hii Jumatano, nikafundisha kwamba kitu cha kwanza ambacho kinamzuia mwanadamu asipige hatua. Nikasema nini? Nikasema nini? Ambao tulikuwa Jumatano. Nilisema nini? Haya. Kwa staili kweli hatuendi. Hatutavuka. Nilisema jambo la kwanza ambalo huwa linamsaidia mwanadamu kupiga hatua, lakini pia jambo hili hili huwa linafanya mtu asipige hatua ni nini? Haleluya. Sasa kama mjui kuna kuwa kweli niliwaambia ni sheria. Haleluya. Nilisema sheria yoyote ambayo inawekwa huwa inawekwa kuzuia. Bwana asifiwe sana. Haya. Ngoja basi nirudie kidogo hapa alafu tuendelee. Nisema sheria ni neno au ni maneno ambayo yanamuongoza mtu na kumsimamia. Sheria ni maneno au neno ambalo huyu mtu unamsimamia na kumuongoza. Nikamwambia hivi, kwa mtu ambaye anamjua Mungu vizuri au mtu mwenye akili, hauanzi na kwenda kwenye mafanikio, unaanza na eneo la sheria. Nikamwambia mambo yote huwa yanafanywa kwa sheria. Hata ukienda kufunga ndoa kanisani, ni kwamba unaingia sheria ya Mungu na wewe. Mungu niongoze kwenye ndoa yangu, Mungu niongoze kwenye haya mahusiano, Mungu niongoze katika uchumi. Mungu anaachilia ndani yako, anaweka muongozo. Ule muongozo kwa lugha ya Mungu unaitwa Torati. Lugha ya wanadamu ndio inaitwa nini? Sheria. Nikamwambia hivi pia unaweza kabisa ukaamua elese ukajenga nyumba au ukawa na mali nyingi, lakini sheria za nchi yako zimekaaje? Sheria za mtaa wako zimekaaje? Haleluya. Kwa sehemu ya kwanza kushughulikia nini? Ni sheria. Roho Mtakatifu ili aingie ndani yako, lazima ndani yako kuna vitorati, kuna sheria ambayo inamruhusu Mungu aingie ndani yako. Kuna mtu anaitwa Joshua, anaambiwa hivi, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Tafakari hayo maneno usiku na mchana, utastawi sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anyway, hapo sirudii, nafikiri basi wale ambao mna simu za smartphone mtaingia kule kwenye mtandao, mafundisho yapo kule. Naomba tu leo tuendelee mbele, sababu ni jambo ambalo nataka leo ili tuliombee. Zuio la pili, jambo la pili ambalo huwa nakuzuia. Sasa unisikie vizuri. Jambo la pili ambalo pia nakuzuia usipige hatua, usifanikiwe. Jambo la pili ambalo linakuzuia usiwe na afya njema. Jambo la pili ambalo linakuzuia usipige hatua. Lakini pia jambo hili pia linakusaidia pia kupiga hatua. Inategemea wewe umekaa katika eneo gani. Jambo hilo linaitwa lugha. Lugha, lugha, lugha. Lugha ndio jambo la pili baada ya sheria ambalo hii lugha inamfanya mtu aweze kupiga hatua. Lugha ndiyo inayoumba. Lugha ndiyo inayotengeneza. Lugha pia ina uwezo wa kuharibu lugha. Lugha inaweza ikawaharibu watoto. Lugha ina uwezo wa kumharibu mume wako au mke wako. Lugha. Lugha pia ina uwezo wa ikajenga afya ndani yako. Yaani ulikuwa hauna afya. Lugha ile ambayo unaisema, unaizungumza, ina uwezo kabisa ya kutengenezea afya. Mungu mwenyewe alifanya uumbaji kwa lugha. Alisema iwe nuru, ikawa nini? Ikawa nuru. Mnisikie vizuri hapa. Shida ni hivi, watu wengi hapa wamedanganywa.
Ukitaka kufanikiwa kafanye hivi, kufanikiwa hapana. Okay. Hata kama unaumwa kweli ugonjwa huu wa sayansi huu malaria, sawa sawa, kuna mtu atakwambia hivi, usiende katika zahanati hii, nenda zahanati hii. Yawezekana huyu mtu kaona katika hii zahanati kuna madokta ambao ni wazuri, wanajua kutibu, hii hawajui. Kwa hiyo huyu atakwambia hivi, hivi, kama unaumwa hii malaria yako, hebu elekea katika zahanati hii. Naelewa vizuri eh? Okay, tulioko Arusha tunajua kabisa kuna mojawapo ya hospitali iko hapa Arusha. Mama mjamzito akienda pale lazima tu watamfanyia operation, maana wao ni biashara. Iko Arusha hapa, siseme, lakini iko Arusha hapa, iko hapa hapa Arusha. Mtu hata kama ana ugonjwa mdogo watakujengea ugonjwa mkubwa ili angalau tu wachukue hela yako. Sasa kutana na mtu ambaye anajua haya mambo, atakwambia hivi, sikiliza, ugonjwa wako huu usiende hapa, nenda huku. Wewe sikiliza, kujifungua usiende hapa, nenda huku. Nini hiyo? Lugha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani lugha ndio kitu cha pili ukiacha hii sheria ambayo inafanyaje? Inakujengea mafanikio. Okay. Mungu huwa anaweka mafanikio kwa watu. Mimi hapa nilipo na mafanikio ya mtu naye mimi. Wewe hapo ulipo pia ni hivyo hivyo na mwingine. Ili wewe uweze kuchukua hayo mafanikio kwa huyu mtu, kwa huyu mtumishi, lugha yako na huyo mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Okay, hebu tufungue kidogo Biblia tuangalie mahali ambako kitu ambacho Mungu alikifanya. Tufungue kitabu kile cha kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 11 na kusomea mstari kuanzia ule wa 6, nisikilize vizuri. Mwanzo 11 ninaanza kusoma kuanzia mstari wa 6, nisikilize vizuri kwa makini. Anasema hivi: Bwana akasema na watu hawa, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hayo ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya. Sikiliza hapa. Anasema hivi, hawa watu ni wa taifa moja, lakini haiishi tu hapo, hawa watu pia wana lugha ambayo ni moja, lakini pia hawa watu hakuna ambalo kwao hakuna neno ambalo kwao litazuiliwa. Haleluya. Ni Mungu anasema, sio mwanadamu. Yaani hapa sio hata Musa anasema, sio Musa huyu. Ni Mungu anasema hivi, hakuna mtu ambaye anaweza kuwazuia hawa watu. Kwa sababu gani? Lugha yao ni moja. Hawa watu walikuwa wanajenga mnara ule wa Babeli. Sasa hawa watu hawa wanafanikiwa. Hawa watu hawa hakuna mtu ambaye anaweza kuwazuia. Niwaambia kwamba sheria ni neno. Maneno ambayo unayoongea ikipata kibali inakuwa ni sheria. Kwa hiyo hakuna hata sheria zenyewe hizi pia zinakufa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata kama hawa watu wataweka sheria ya namna gani, hata ibilisi akuwekee sheria ya jinsi gani, hata wachawi wakuroge kwa kiasi gani, yamkini una lugha moja kwenye akili, una lugha moja kwenye moyo, lugha moja kwenye mwili. Hakuna uchawi unaingia kwako, hakuna ugonjwa unaingia kwako. Kwa nini? Akili inapozungumza, moyo unapozungumza, roho inapozungumza ni kitu kimoja. Vyote hivi vinakuumbia nini? Uzima au uponyaji au mafanikio. Haleluya. Ni Mungu anasema. Sasa Mungu alipoangalia hakuna hawa watu hawa siwawezi. Sasa hebu tuangalie mstari wa 7. Anasema haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu mwenyewe pia baada ya kuwashindwa hawa watu, nimewambia hawa watu hivi, wazae waongezeke, wakasambaa ulimwenguni. Sasa wanajenga mnara, eti wakae sehemu moja, eti wanapendana, eti wanafurahiana, wakae sehemu moja. Mungu kawashindwa. Mungu kaona hawa wanashindikana. Hawa basi hawa cha kufanya Ili niwavuruge hawa watu, kila mmoja aende kwenye wito wake, nishuke Mungu mwenyewe, alafu nichafue usemi wao. Naelewa vizuri eh? Haleluya. Nenda, okay, kaangalie ndoa ambazo hazina mafanikio. Angalia usemi, usemi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi mnanielewa hapa? Nipungie mkono. Haleluya. Yaani usemi. Sasa lugha inajenga usemi. Kwa hiyo Bwana akaachilia usemi. Ule usemi ukaenda ukachafua. Una uwezo kabisa ukaharibu watoto wako kwa usemi, semi, semi. Yaani mimi hapa nilipo leo hii naanza kuongea ndani yangu. Najua kabisa hapa na changamoto, na shida hii, lakini mazingira yanaendelea hivi kwamba wewe mtumishi huwezi. Naanza kujiambia mwenyewe naweza. Naiambia akili naweza. Naambia mwili wangu naweza. Naiambia roho yangu naweza. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 7, 21, 49, lazima iwe. Kwa sababu gani? Usemi wako wewe wa akili, wa roho na moyo ni mmoja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi niko mahali hapa naongea haya maneno, yakiingia ndani yako ukayaamini, ukafanyia kazi, kile ambacho kinakusumbua kinaondoka. Kwa sababu gani? Usemi wako na wa kwangu na wa Mungu ni kitu kimoja. Okay, mfano nchi yetu hii, nchi hii ina madini, sawa? Ina hali ya hewa nzuri, ina mbuga za wanyama, udongo wenye rutuba, ina kila kitu cha kuondoa masikini. Shida ni nini? Watanzania hawana lugha moja. Lugha yao sio moja. Naelewa? Lugha sio, yani okay, sio lugha hii inaongea hivi. Okay, mfano kwenye marais alivyokuwa Nyerere akaondoka, Mwinyi kaja na ya kwake. Simeona? Kaondoka Mwinyi, amekuja nani? Mkapa na ya kwake. Mkapa ameondoka, ameingia nani? Mzee nani huyu? Kikwete ana ya kwake. Na yeye ameondoka Magufuli ana ya kwake. Ameingia mama na yeye ana ya kwake. Umeona? Hamtoboi. Nchi haiendi popote. Kwa sababu gani? Lugha sio moja. Haleluya. Lugha sio moja. Leo hii hata okay, angalia kule kwenye siasa. Nenda tuangalia ile safu ya wakuu wa mikoa. Mtajie mkuu wa mkoa ambaye ni wa chama kingine. Yupo? Yupo. Mkuu wa wilaya au DC yupo? Hakuna watu huko ambao wanaweza. Si wapo. Shida lugha. Haleluya. Hakuna usemi moja. Narudia tena. Ili ufike kwenye hatima yako, jambo la kwanza tafuta nini? Usemi. Okay. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hizi lugha zimegawanyika katika maeneo matatu tu. Taongea tu juu juu, matatu tu. Kuna lugha ambayo iko ndani ya kusudi na lugha ambayo iko nje ya kusudi, alafu lugha ya kusikika. Haya. Ninaongea leo hii hapa. Watu wa huduma ya Kristo, tunahitaji labda kanisa liwe na maendeleo. Huu ni mfano. Sawa sawa eh? Tukiwa na lugha moja ni mwaka mmoja tu maendeleo yamekuja. Tena hata mwaka ni mrefu. Hata mwaka ni mrefu. Tusipokuwa hatuna lugha moja mwaka ni kidogo. Tunahitaji miaka mingi. Haya. Mimi hapa nilipo naumwa. Niko na shida inanisumbua. Naamini kabisa Mungu ataniponya. Naamini kabisa. Lakini na rafiki yangu ananiambia hivi, hapo utoboi. Lugha ya mtaani, hapa uendi. Alafu naanza kuyaamini yale. Na kuwa 50-50. Hivi nitapona kweli? Huyu ananiambia unajua tayari uponyaji unaondoka. Niliambiwa kwamba nitafanikiwa. Lakini wewe ndani yako mazingira haya sifanikiwi hapo. Tayari lugha usemi ufanyaje? Umechafuka. Uendi. Bwana asifiwe sana. Okay, kipindi ambacho mama alikuwa akiniombea miaka ya nyuma ya 2009 ile, wananiombea lakini ndani yangu nasema kabisa napona.
Napona. Mimi sikuumbwa hivi. Nimezaliwa nikiwa mzima. Sikuzaliwa mdomo huko huku. Hapana. Kwa najua kabisa, najiambia hivi, hakuna, haijalishi kwa muda gani nitapona tu. Najiambia napona, mimi ni mzima, ni mzima. Najisemea mwezi wa kwanza, huku wanaomba mwezi wa pili, hivyo hivyo wa tatu. Imefika mwezi wa 4 tayari mambo yamekaa vizuri. Lakini nilianzia wapi? Akili naiambia ifanye kazi ninavyotaka mimi. Naambia mwili wangu, wewe mwili kaa hivi. Wewe sio mtu wa hivi, ukae hivi. Mwili ukaanza kuchukua kidogo kidogo. Unachukua, unachukua mpaka mwili ukaa sawa sawa. Haleluya. Hata wewe unaweza kufanikiwa. Tatizo hauna lugha moja na mwili wako. Yaani makusudi ya Mungu ambayo yako ndani yako wewe huyafuati. Unaangalia watu wanasema nini? Unaangalia research, tafiti za wanasayansi. Hapo unajua kuna msayansia amekuja hapa scientist kwamba ameangalia hapa kaona hapa hapafai. Akasema yeye sio Mungu, yeye. Okay. Hivyo unajua uponyaji ni kitu kidogo sana. Tatizo moyo wako hujakaa sawa sawa. Uponyaji ni kitu ndogo sana kwa Mungu, ni kitu ndogo sana sana. Tatizo ndani yako hujakaa sawa sawa. Kufikia malengo yako, hatima kabisa inawezekana. Tatizo mazingira yako hayajakaa sawa sawa. Mimi kuna vitu, okay, hebu nitoe mfano. Mfano mmoja ambao Bwana alinisaidia, nikanunua huku chini nikanunua kaploti. Miaka ya nyuma hapo hali yangu ya uchumi ilikuwa ni mbaya. Sawa sawa, mbaya kabisa. Hali ya kifedha mbaya. Uwezo wa kununua ploti ni kuanzia milioni 2 na kuendelea, ziko huku chini na kuendelea. Uwezo tu wa shilingi 10,000 kwako ni mziki, ni shughuli. 10,000 tu ile angalau ule ilikuwa ni shughuli. Umeona? Lakini nikajiuliza nikasema, pamoja na haya yote, hivi hata siku ikitokea leo hii nimeondoka, nitazikwa wapi? Lazima angalau niwe hata na plot. Hata nitokea tu nimekufa leo hivi, mke wangu au ndugu zangu watanichukua wanaweka katika ile eneo. Natoa wapi plot? Kaanza kuomba. Kaambia Bwana, Bwana, kuna mstari wa Zaburi unasema kwamba mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa wanadamu. Wewe Bwana, mbingu ni za kwako, lakini nchi umewapa watu. Mimi ni mtu wako, na mimi nipe nchi, nipe kipande cha eneo, hata nikifa basi nisiwe kama mzoga tu wa kutupa tu huko. Hapana, angalau niwe hata na sehemu ambayo pakae hata kaburi langu likae pale na jina liandikwe pale, at least nipe ardhi hapo. Naomba hata kula sijui nakulaje hapo. Naelewa vizuri eh? Nikaanza ku prayer, kaanza kuomba, funga siku 7, funga funga mara mara, pakaja ishara. Kuna kamlango kakaanza kuonekana kahela. Kamlango hakale pale. Aha, basi sasa nikushughulikia ule mlango. Maombi yangu yote nikaacha, Bwana nibariki, mlango wa fedha fungua. Nimeona dalili, kuna kasehemu haka hapo, haka haka. Nikaanza kuombea na nimeomba karibia mwaka mzima. Mwaka uliofuatia Bwana akatenda. Bwana akatenda. Zikaja milioni kadhaa, nikachukua plot kule. Tayari hatima imeisha. Haleluya. Lakini nimeanzia wapi? Okay. Unapoomba Bwana akasikia, cha kwanza anaenda kutengeneza mazingira. Anafanya connection za watu ambao wana baraka yako. Unaelewa vizuri eh? Yaani leo hii hapa mimi naomba Bwana nipe plot, nipe kiwanja, nahitaji fedha. Mimi hela sina. Kuna watu wana hela. Ni kama vile hawa watu kule waliko wanaguswa. Aliyeko kule Songea anaguswa. Hebu nikaribie. Aliyeko kule Kilimanjaro anaguswa, anaanza kuvutwa, anavutwa kwamba peleka hela, peleka hela, peleka, peleka. Kadri unapozidi kuomba kila siku, kila saa wanavutwa, wanavutwa, wanavutwa mpaka katika siku ya mwisho pesa unapokea, makusudi yako yaje yatimia, hata unafika. Unaelewa jamani? Bwana asifiwe. Hebu niongee lugha ya kichawi. Hebu niongee lugha ya uchawi. Hawa watu wa chuma ulete, kwani huwa wanafanya nini? Huwa wanafanya nini? Wanavuta watu.
Ingawa wao lazima wawe na alama, wachukue aidha ni udongo unyayo wako, au wachukue nguo, au wachukue kitu, au hata ni hela yako, achukue tu ile hela, alafu anaishikilia ile hela, anaanza kuinenea, anaisemea neno, anasema neno, wewe uko zako sijui wapi huko, yeye anasema kuna siku ya siku tu utahamia pale kwake, kuna day, kuna siku tu utahamia pale kwake. Why? Unavutwa na nguvu, unavutwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana nilikwambia njoo omba. Maana yake uje hapa usije tu kama wewe umekuja, njoo kabisa uko na nini? Na hitaji lako, yaani njoo kabisa kwamba nakuja hapa kuvuta uwepo. Nivute, nivute. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamani, yanawezekana. Ni wewe moyo wako tu umekaa vibaya huko. Umelishwa lugha ya shuleni, matango pori. Nilipokuwa shule sekondari tuna lugha yetu kwamba mtu amekuwa matango pori. Mazingira yamekuaminisha kwamba huwezi, lakini inawezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa hii lugha ikoje? Ziko aina kuu mbili za lugha. Kuna lugha ya Mungu. Okay, tusome tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na kusomea tu mstari wa kwanza. Sikia kwa makini hapo. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu. Umesikia? Kwa hiyo kumbe kuna lugha za nani? Za wanadamu. Ya kwanza hiyo. Na za malaika. Anasema kama sina upendo nimekuwa kama shaba iliayo na tupu uvumao. Kwa hiyo lugha ziko mbili. Kuna lugha za wanadamu, alafu kuna lugha za malaika ambayo ni lugha ya Mungu. Nisikie vizuri. Ukitaka ufanikiwe kwa wanadamu, jua lugha za wanadamu. Okay, naongea na mtu ambaye hapa sasa hivi anahitaji kuwa na fedha, anahitaji kuwa na uchumi. Sikiliza hii nasema hapa. Ukitaka utengeneze hela duniani, jua lugha za wenye fedha. Ukitaka umake money, uwe na mali, usiwaambie watu lugha yako. Wewe zijue lugha zao. Nikitaka Mungu anibariki, siendi kwa lugha yangu mimi, maana Mungu hatanielewa. Nitaongea kwa lugha ya Mungu. Umekuja hapa kumtafuta Mungu, omba, yaani omba ianzie huko ndani ya moyo, uitoe nje, useme kabisa. Nikwambia futa usemi, unaofuta kweli. Futa maneno, futa kweli. Maneno ya umasikini, maneno ya magonjwa, ya hukumu, nikwambia futa, unafuta kweli, tena unafuta ukimaanisha, unasema kabisa. Ukijisikia kunena kwa lugha, wewe nena tu. Ukijisikia uombe alafu huku unatembea tembea, tembea pakubwa hapa. Leo tuko wengi, tembea pakubwa hapa. Haleluya. Sema ee Yesu, nakuja mbele zako. Ee Yesu, nasogea mezani kwako. Ninaomba utakase moyo wangu, utakase akili zangu, utakase nafsi yangu. Ee Yesu, ninaomba toba kwenye maeneo yote niliyokosea kwa kujua, kwa kutokujua. Ninaomba unitakase, ninaomba unitakase, ninaomba unitakase. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, uniongoze katika kuomba, katika kusali, nikaombe na kusali kwa Roho wako. Kwa sema, ninafuta kila usemi niliyosema, niliyosemeshwa, ili nisipige hatua. Hizo usemi siku ya leo ninazifuta kwa jina la Yesu. Usemi wowote uliopandwa kwangu siku ya leo ninang'oa kwa jina la Yesu. Kila usemi wa magonjwa, wa umasikini, siku ya leo ninafuta kwa jina la Yesu. Futa, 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 futa kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta, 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 Kwenye ndoa yangu, kwenye kanisa, kila usemi waliopandikiza, futa, futa mtaani kwako, futa, futa kule nyumbani, futa, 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 futa. Ninafuta leo, nafuta sasa kwa damu ya Yesu. Futika, futika usemi wa magonjwa, futika, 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 futika usemi wa chuki waliopanda kwangu, futika, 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 futika. Omba, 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 omba. Omba kila mmoja, omba, omba, omba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema roho ya chuki iliyopandwa kwa njia ya usemi, kwa njia ya usemi, hiyo chuki siku ya leo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Wewe chuki ulioko kwenye maisha yangu, kwenye nchi yangu, kwenye mtaa wangu, siku ya leo ninakufuta kwa jina la Yesu. Roho ya chuki toka, toka kwa jina la Yesu. Fukuza, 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 fukuza hiyo chuki ndio ambayo, futa, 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 futa. Inaondoa chuki, inaondoa chuki. Enyi mapepo mliotumwa kujenga chuki, kujenga chuki, kujenga chuki katika nchi hii, katika mtaa, katika familia, katika ndoa, siku ya leo roho ya chuki toka, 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 toka. Futa, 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 futa. Oh, futa, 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 futa. Futa leo chuki, futa, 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 futa chuki kwa mwenza wako, futa, futa, futa. Wako wengine mahali hapa waume zenu wanawachukia, wako wengine mahali hapa wake zenu wanawachukia, wako wengine mahali hapa wenza wenu wanawachukia, lakini hiyo chuki imewekwa, imewekwa, imewekwa. Wako wengine mahali hapa wateja wenu wamewekewa chuki. Oh, futa leo, futa leo, futa sasa, futa leo, futa, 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 futa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa, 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 nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu nazikomboa kwa jina la Yesu. Sema akili za viongozi wangu, za wazazi wangu, ya mwenza wangu, ya watoto, saa ya leo ninakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema fikra zao, fikra zao ninazishika leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema fikra za baraka za watu walioko mbele yangu, waliotumwa wanisaidie, wanishike mkono siku ya leo saidie, lakini fikra zao wachawi wameshika. Nyang'anya ushike wewe, shika, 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 rapa pa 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 pa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nashika fikra, nashika fikra, nashika fikra, nashika fikra za watu ambao Bwana ameweka mbele yangu ili waniinue, Bwana ameweka mbele yangu ili wanifanikishe. Nashika, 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 nashika leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ripa pa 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 rapa pa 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 raka pa pa pa, kwa damu ya Yesu. Shika fikra, shika fikra, shika fikra kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema enyi wachawi, enyi wachawi, nashika fikra zenu, nazishika leo na kuzitupa kuzimu kwa jina la Yesu. Enyi wachawi, nakamata akili zenu, nakamata akili zenu kuanzia sasa, ninawakamata. Tupa, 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 tupa kwa jina la Yesu. Enyi wachawi, wachawi kwenye mtaa, wachawi kwenye familia, wachawi kwenye fedha, wachawi, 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 nashika fikra zenu sasa na kuzitupa kuzimu kwa jina la Yesu. Shika fikra hizo na usitupe kuzimu, zishike, zishike, shika, kamata, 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 rapapapapa, ripopopopo, kwa damu ya Yesu na kamata, na kamata, na kamata kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema watesi wangu ninawakamata, na kamata akili zenu, na kamata maisha yenu, watesi wangu wote katika uchumi, katika afya, Katika ndoa, katika familia, katika watoto, watesi wangu wote ninawakamata kwa jina la Yesu. Ninawakamata kwa njia ya amani. Wanaondoa amani yako ya roho, wanaondoa amani yako. Kamata, kamata, kamata. Omba, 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 omba. Kamata, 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 kamata. Rapa, pa, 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 pa. Shika, shika, shika. Kamata hawa watesi. Kamata, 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 kamata. Tupa kuzimu, tupa, tupa wote bila kujaliza ni nani. Tupa, tupa kuzimu kwa damu ya Yesu. Na tupa kuzimu, na tupa sasa. Enyi watesi mnaomtesa huyu mama, enyi watesi mnaotesa nchi, na wakamata na kuwatupa kuzimu kwa damu ya Yesu. Watesi wa mtaa, watesi wa familia, watesi wa ndoa, watesi wa uchumi, ninawakamata leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na watupa kuzimu, na watupa, tupa, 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 tupa. Rabababasika, rikotorabasika, yandarabasika. Watupe, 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 watupe. Ni mtesi wako haupigi hatua kwa sababu wako watu mbele yako wanakuzuia. Rabababasika, sema enyi watu wabaya mliosimama kwenye njia yangu, ninawapangua kwa jina la Yesu. Enyi watu wabaya mliosimama kwenye njia yangu ya hatima yangu, ninawafukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawafukuza kwenye hatima yangu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Fukuza, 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 fukuza waliokaa mbele yako kwenye njia yako, wanakuzuia usipige hatua. Toka, toka. Rapapapa, ripopopopopopo, rikandarabasika, yepepepepe, yememememe, rapa. Niachie, achia njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu ya mafanikio, achia njia yangu ya fedha, achia, achia. Rapapapapapapapa, repepepepepepe, ripopopopopopo. Toka, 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 toka. Achia, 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 achia njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Sema malaika wa Bwana, shuka leo kwenye njia yangu ya hatima. Malaika wa Mungu, shuka sasa kwenye barabara yangu ya kufanikiwa. Malaika wa Bwana, ninakuita, njoo kwenye njia yangu. Malaika wa Bwana, ninakuita, njoo kwa jina la Yesu. Ita malaika, ita malaika, ita, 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 ita. Ye, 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 ye. Ita, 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 ita. Ye, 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 ye. Ropo, po, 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 po. Malaika shuka, shuka malaika kwenye njia yangu ya kufanikiwa. Shuka malaika kwenye hatima yangu. Ropo, po, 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 po. Ye, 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 ye. Ye. Shuka, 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 shuka. Ita malaika. Ita, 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 ita. Ita, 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 ita. Ita, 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 ita. Rama, mama, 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 mama. Shuka, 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 shuka. Shuka, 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 shuka. Njoo, njoo, njoo malaika, malaika shuka, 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 shuka kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sema dalili za kufanikiwa kwangu siku ya leo ninazitimiza kwa jina la Yesu. Sema ninaita dalili na alama za mafanikio yangu, naziita leo kwa jina la Yesu. Alama za fedha, alama za uchumi, alama za afya, siku ya leo ninaziita, njoo kwa jina la Yesu. Sema ishara ya mafanikio siku ya leo ninaiita, njoo kwa jina la Yesu. Ishara shuka kwenye maisha yangu, ishara shuka kwenye uchumi wangu, njoo kwa jina la Yesu.
Ita ishara, ita ishara, ita ishara, ita ishara. Uanze kuona njia, uanze kuona alama, uanze kuona watu ambao watakuinua. Ita, ita, ita. Rapa pa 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 pa. Ishara njoo, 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 njoo. Randa rabasika, randa rabasaka, rapa pa pa pa. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Rapa pa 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 pa. Ye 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 ye. Kwa jina la Yesu, ishara shuka, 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 shuka. Yeah! Shuka, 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 shuka. Ishara, ishara, ishara ya kupiga hatua. Shuka, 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 shuka. Enyi watu, nawaita njoo, njoo, njoo. Njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa. Enyi watu ambao mmewekwa na Bwana ili kunifungua, ili kunifanikisha, leo nawaita njoo, njoo, njoo. Omba, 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 omba. Ita, ita, ita. Oh, rapa pa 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 pa. Njoo, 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 njoo. Kwa damu ya Yesu. Omba, omba, omba. Kule Kimara omba, kule Iringa omba, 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 omba. Kule Buza omba, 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 omba. Ita ishara, ita ishara, ita ishara ufunguliwe. Ita leo, ita, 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 ita. Ita, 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 ita. Ita ishara, ita ishara. Katika damu ya Yesu Kristo. Sema naifungua ardhi. Naifungua ardhi. Naifungua Yesu. Ardhi funguka kwa damu ya Yesu. Fungua ardhi, fungua ardhi, fungua ardhi, fungua ardhi, fungua ardhi. Ardhi ya mtaa wako ifunguke leo, ikuachie baraka zako. Hiyo ardhi, ardhi, ardhi ya nchi yako leo ifunguke, iteme, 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 iachie, iachie, iachilie baraka zako, iachie. Rapa pa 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 pa. Ye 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 ye. Ye ye ye. Kwa damu ya Yesu, ardhi achia, ardhi achia, ardhi achia, ardhi, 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 ardhi. Achia, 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 achia mafanikio yangu, ardhi achia. Rapa pa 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 pa. Ye pe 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 pe. Achia, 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 achia. Wewe ardhi inakuamuru kaachie, nakuamuru kaachie, ukaachie hatua zangu, achia hatua zangu. Sema wewe mbingu, wewe mbingu, anga, achia mafanikio yangu. Anguke, ombea anga, ombea anga, ombea anga. Kule Kimara ombea anga, kule Mtwara ombea anga, kule Iringa ombea anga, kule Buza ombea, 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 kule Kilimanjaro himo ombea anga, likafunguke, lifunguke, likuachie, likuachie, likuachie. Hilo anga ambalo limekushikilia leo likuachie, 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 likuachie. Hayo mapepo ambayo wameweka kwenye anga ili yakushikilie, yakuachie leo. Fungua anga, fungua, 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 fungua anga, fungua, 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 fungua. Rapa pa pa pa, ripo po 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 po. Ombea anga lako, ombea anga la kule kwenu. Wengine mahali hapa mmefungwa kule kwenu, kwenye anga la kwenu. Hilo anga leo likuachie. Fungua, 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 fungua. Rapa pa pa pa. Omba, omba, omba. Fungua, fungua, fungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Funga macho yako vizuri, nyosha mkono wako juu kwa jinsi ya kupokea. Nyosha hivi, funga macho yako, niombe sasa. Zile ishara ambazo Bwana ameachilia kwako ukashike: ishara ya fedha, ishara ya upako, ishara ya ndoa. Mfalme wa amani, Adonai, Eligibo, Ebeneza, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, leo nakuita mahali hapa. Zile ishara ambazo umefanya kwa huyu mama, ile ishara ambayo huyu baba ameiona, ile ishara yake ya kufanikiwa ambayo ameiona mtaani kwake, ameona kwenye familia yake, ameona kwa mke wake, kwa mume wake, ameona kule kazini, ile ishara ya utajiri ambayo huyu mtu ameona, rapapapapasika. Siku ya leo ninaamuru sasa ukashike, ninaamuru ukashike sasa kwa damu ya Yesu. Enyi mapepo, enyi mapepo, ninaamuru sasa, toka kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Hiyo mvua ikanyeshe, hiyo mvua ya baraka ikanyeshe, mvua ya uchumi ikanyeshe, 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 ikashuke leo. Ndio kila kipingamizi, kila zuio la hatima, zuio la sheria, Zuio la lugha walizoweka mbele yako kukuzuia kwa njia ya usemi, wakakulaani kwa njia ya maneno, siku ya leo nafuta kwa damu ya Yesu. Futika, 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 futika. Sema ninashika kubarikiwa kwangu, ninashika mafanikio yangu, nayashika leo, nashika sasa, nashika sasa, nashika sasa, nashika, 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 omba, nashika, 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 ninashika, nashika, nashika kwenye ulimwengu wa roho, nashika, nashika, nashika kwenye mwili, nashika, nashika, nashika mafanikio yangu ya fedha, mafanikio yangu ya upako, ya uchumi, nashika sasa, nashika, nashika katika jina la Yesu Kristo. Katika niwe na karama za kubarikiwa, niwe na karama za kupiga hatua kwa jina la Yesu. Asante, ukae. Kama kuna yote ambaye ni mgonjwa, sogea hapa mbele.